Na kukabili ufisadi, EACC imefanikiwa kurejesha ardhi ya umma yenye thamani ya zaidi ya shilingi elfu ama milioni 300 katika jiji la Kisumu. Inadaiwa ardhi hiyo inajumuisha vipande vitano vilivyokuwa mali ya shirika la Kenya Railways na shule ya msingi ya Victoria. Laban Shikokoti anaarifu zaidi.
Mazingira na ardhi ya Kisumu mnamo tarehe 26 Septemba mwaka 2024 ilifuta hati za umiliki wa Mayfair Holding Limited kwa vipande vya ardhi katika jiji la Kisumu na kuelekeza ardhi hiyo irejeshwe kwa shirika la reli na matumizi ya barabara ya umma. Abdi Mahamud ni afisa mkuu mtendaji wa EACC.
So this particular recovery came as a result of alternative dispute resolution. We had filed cases more than 10 years ago. The matters were proceeding on in court for that long. And as we progressed, the person we had sued came forward and said, look, instead of us dragging in court for all these years, I'm willing to surrender these assets so that we do what we call alternative dispute resolution.
Vipande hivyo viko katikati ya jiji la Kisumu karibu na jengo la Huduma Center mkabala na Benki Kuu ya Kenya na vina thamani ya takriban shilingi milioni 180.
Particular issue, it is not for the person who initially owned the assets to decide what to do with the assets. Remember, these are assets that now have been recovered and have been converted, or rather returned to the owners, which is the public. And now these assets are in the hands of the Ethics and Anti-Corruption Commission.
Mwaka wa 2022 EACC pia ilifanikiwa kurudisha ardhi ya manispaa ya Kisumu yenye thamani ya shilingi milioni 20 iliyokuwa imeporwa kutoka kwa shirika la reli. Aidha, mwaka wa 2019 EACC ilianzisha kesi dhidi ya unyakuzi wa ardhi ya shule ya msingi ya Victoria iliyokuwa imeuzwa kwa viongozi wa shule hiyo. Mahakama iliagiza ardhi hiyo irejeshwe na kumilikiwa na shule hiyo. Kwa sasa EACC imefungua kesi mbili kutaka ardhi ya umma yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9. Moja ni ardhi ya kituo cha maji cha Kisumu chenye thamani ya shilingi milioni 700 na nyingine ni ardhi ya shirika la reli yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.